2025 ni mwaka wa kama noma noma, kama mbaya mbaya, kana mama yako. Gachagua, tumekupea heshima vya kutosha na tulikuwa tumenyamaza, tumekupatia respect, lakini umeingiza vidole wa Kenya vya kutosha. Ulikuwa na ofisi ambao Wakenya walikupea heshima ya kuwapigania. Wakenya walikupea ofisi ambayo ungeweza kutusaidia mtoto wa Kenya, lakini ulilewa na mamlaka, ukalewa na madaraka, ukaanza kupigana na ofisi yako we mwenyewe. Yaani uko ndani ya gari, gari umepewa, hapa nje unatoa mkono unaanza kutoboa tairi. Sasa limekupiringiza likakupiga nje. Usimlaumu mtu. Wewe wakati ukitaka kupindua hii Kenya, hii serikali ya William, ulikuwa unatarajia nini ukiwa naibu wa rais? Si ulijipindua mwenyewe? Sasa unataka kupea nani lecturer? Mimi nataka kuambia Gachagua, acha kupoteza jamii ya Mkikuyu. Wewe hata 2027 hata MC yenyewe hautasimama. Mimi na aje kusema eti mwishoni huu mwezi wa kwanza unatoa mwelekeo. Mwelekeo gani? Unakuja kukaa unatisha tisha watu hapo eti yeye mtoto Mau Mau. Baba yako ndo alikuwa Mau Mau, si ng'ombe kama wewe. Mimi hata nikwambia usitishe watu, Gachagua. Na usikae kubabaisha William. William si mtu wa kutishwa na ng'ombe kama wewe. William sio mtu wa kukaa kujibishana na ng'ombe kama wewe. Gachagua, nataka uheshimu William na uheshimu wa Kenya na utupe respect ya kutosha. Mimi nataka kuambia Gachagua, heshima ni kitu kizuri. Na hapa kama mlikuwa mkirukaruka mnafikiria William hana watu watakaye wajibu. Mimi nataka kuambia wakati umefika. Tulikuwa tunawasubiri mfike 18 na mmeshafika. Hata huyu gavana anajiita Natembeya, anajipiga kifua hapa, anajiona kidume. Mpaka anaona kina Waita kwa sasa wao si kitu Western. Yeye ndo yeye. Anaona viongozi wote ambao wameshikilia Western mpaka aje awe gavana leo hii, anafikiri kwa hasa wao hawana akili. Kina Musalia anaona ni kama hawana akili. Hawa wameshikilia hiyo Western, kwa taarifa yako. Wameshikilia Western, ukitangatanga ukiua watoto wa watu ukiwa kwa serikali. Kwani kuna mtu ameua watoto wa watu Kenya hii anaweza fikia Natembeya akijipiga kifua? Leo hii huja kutaka kubeba watu wajinga, mnabeba watu wajinga, mumeua watoto wa Kenya, mmemaliza mkitupa River Yala, alafu leo hii mnakuja kuona ni kana kwa nyinyi mna akili sana kushinda watu. Mimi nataka kuambia timu Gachagua, mtaheshimu William Ruto na heshima lazima iwepo. Yaani lazima heshima iwepo. Zimi tulikuwa tumenyamaza na tulikuwa tutaji kuongelesha. Lakini sasa mmekuja, mmefika stage ambao tutawaambia ule ukweli. Gachagua, ulikuwa unapindua hii nchi, umeteketeza watoto wa watu, ukituma watoto wa watu wakienda kuingia parliament, umeua watoto wa watu, umemwaga damu ya watu, alafu unakuja kujifanya hapa mtakatifu, unakuja kujifanya mzuri. Ukiwa Mombasa mpaka rais anaongea na wewe unatoka kujipiga kifua, unakenoa meno kama punda, mtu usiyekuwa na respect hata kwa bosi wako. Leo hii mwenyewe umepigana na ofisi yako, umejipiga nje, uje ukaa kuhangaisha jamii ya Kikuyu, unawatangisha tangisha huko. Sasa unafikiri huko kwa msituni unawapeleka watafanya nini? Fanya yote umalize, Ruto ni rais. Duka fanya nini? Vua hata kila kitu, fanya kila kitu. Ruto ni rais. Na vijana wa Kenya, mimi nataka kuambia, acha kudanganywa na makateli. Heshima ni kitu cha maana sana. Mpaka mnakaa mnaposti eti rais tumemtoa nguo, mavazi, mpaka mke wake. Mnasubiri nini? Mtauliwa kama kuku na mtauliwa kama viropota. Yaani wewe unayepost vitu kwa social media unafikiria hii nchi ni yako. Rais, mimi nataka kuambia hivi, rais ni rais, anaongoza vikosi na vikosi. Na hivyo vikosi leo hii unakaa unaposti uchafu, waje kukupembeleza, kukupakapaka mafuta eti unafanya kazi nzuri. Utafinywa, mutafinywa, vijana mtafinywa. Danganyeni na hao wanasiasa. Mwanasiasa atakudanganya wewe, vijana wanafanya nini? Atafanya wewe ujinga unafanya, unajipiga kifua. Huyu mwanasiasa anajifanya tena kutetea, atakuja kupiga siasa kwa matanga yako, utakuwa umeenda. Wewe unatoa wapi nguvu eti unaweza toa wapi nguvu ya kupost rais?
Umemwaiti hapo, umemtoa mavazi yote, umemvalisha chupi mpaka mke wake. Wewe ni nani? Takataka za mwisho hizi. Kwani mnafikiri sisi hatujakuwa vijana? Mnafikiri hatuna hii Kenya yote ingelikuwa na wajinga kama nyinyi, hii taifa lingekuwa wapi leo hii? Mimi nataka kuambia vijana, hakuna kijana anaweza guswa ukiwa na respect. Hakuna hata kama ni askari yoyote yule mwenye anaweza kuja kukufanyia unyama wowote ule ukiwa haufanyi vitu ambazo ni za kifara. Wewe unatoa wapi akili ya kuweza kuedit rais, unaedit mke wake, sijui posti kwanza mama yako, mjinga wewe. Mnakaa mnahangaisha, mnachafuchafua hapa rais, mnafikiri rais ni mwenzenu. Alafu mnaona watu wamenyamaza, mnashinda hapa eti mmesoma. Mnafikiri nyinyi ndio mmesoma, mmesomea watu wengine? Hata ukaa kuchafua hii taifa. Kenya ina rais mmoja anaitwa William Ruto, na yeye ni rais na ataenda awamu zake zote mbili. Acha msikae kudanganywa. Na mimi nawaambia for free, Kikuyu mlifanyia Moi madharau. Moi aliongoza bila nyinyi, na saa hii kama mnaendelea kurukaruka, bado William Ruto ataongoza bila mlima. Mimi nawaambia for free, jamii ndogo ndogo tutashikana, tutafanya kila kitu, tutapiga kura zetu pamoja na tutahakikisha William ameshinda na kura nyingi kushinda zile ambazo alishinda nazo. Acha sasa hivi yule kijana wadanganya, mtadanganywa vijana, mnadanganywa na hao makateri, mtakufa na mtauliwa na mtakuwa mnatafuta hata na makwenu mnakosekana kwa sababu ya ujinga wenu. Alafu mnashindwa kufanyia siasa hapa na hao wajinga hapa eti oh, vijana wametekwa, vijana wamepotea. Wao time wakiwa watoto wa watu, kwani si watoto wa watu?